Mapenzi na muziki.
Yananuka. Mi nikija chooni najua kukata gongo tu pamoja na kupiga nanilio kupandisha mnara, tuseme kupandisha mnara. Ila kuna viumbe vikija huku chooni vinakuja kufanya mambo mengine, na ndo maana choo hiki kinapauka. Tusema kweli.
Mapenzi na muziki.
Au basi.
Aniambie sasa, maana yake nilikuwa nasikia kwenye simu na kimuhimu, ukaniambia kuna kitu nataka kuniambia cha muhimu cha msingi, si hivi na hivi hivi na hivi. Hebu niambie kwanza ili nikuelewe tena kitaratibu kabisa. Nimekuja hapa leo, nimeshinda kazi nyumbani huko, hakuna hata issue ya shoga yangu. Niambie tu kabla sijaanza kukwambia kitu, shoga yangu Kate. Hebu ngoja kwanza, tuko ingia humu ndani, unahisi kuna kitu gani kimebadilika ukiachana siku zingine zote? Yaani leo unaonekana kimebadilika sana. Niambie ni kitu gani shoga yangu? Kunanukia perfume nzuri, halafu umepapamba vizuri, panapendeza hadi la. We hata tu shoga yangu, mpaka nasikia raha kukaa humu ndani. Safi. Wewe yaani nachokupendea shoga yangu, wewe ni mwelewa sana. Sasa nikwambie, kuna kijanaume kipo humu ndani bwana, handsome boy, kizuri, akiongea tu moyo anafanya pa. We acha ise, kana nisumbua ako.
No, nadekezwa. No, ninapendwa. No, nadekezwa. No, ninapendwa.
Usinifanye mimi nihisi kama kizunguzungu. Yaani Paula wewe, Paula wewe, Slay Queen, kibinti cha 2000 uliyesema kwamba sitapenda tena, sitaki mapenzi, upo kwa ajili tu ya kutafuta hela na kutafuta maisha. Leo hii unaanza kuhusu masuala ya mapenzi. Unanishangaza ise. Nahisi kama anakaribia kuja hivi. Alikuwa ametoka kidogo. Ngoja kwanza basi niweke vitu sawa sawa. Maanake hapa akinikuta nimekaa rafu rafu hivi, si hatopenda eh? Si hatopenda. He, yamekuwa tena. Aya.
Koroboi. Mwanangu sana, unajua Koroboi, kusema za ukweli hapo ofisini wewe ni mtu wa maana sana. Watu wanakuchukulia hizi hizi tu. Na mimi huwaga sijaijutiaga kuwa na mfanyakazi kama wewe. Kiukweli Koroboi unanifurahisha sana. Na very soon nitakuongezea mshahara mnono kabisa. Na marupurupu yataongezeka juu yako. Ila nilikuwa nahitaji unisaidie kitu kimoja tu.
Mimi sina hela, hata akili nayo sina. Huyu anataka nimsaidie nini? Bosi, niambie tu, haina shida. Mimi kwenye mashwara ya vitu vya ambavyo nikiongea Kiingereza hapa nitaonekana sijasoma. Kwenye vitu ambavyo vipo serious. Mimi niko vizuri sana bosi wangu, vizuri sana.
Una demu?
Oh. Hapo sasa bosi wangu, unaona naona kama vile muda unazidi kwenda, alafu na kazi kibao kule, nataka niende nikazimalizie chapuchapu, alafu then nitarudi. Nipe muda kidogo tu bosi wangu.
Jibu kwanza swali langu. Sawa.
Niulize tena sasa.
Nakuuliza hivi, una demu?
Bosi bwana, bosi kusoma hajui, hata picha nayo haoni. Masikini bosi wewe. Kweli akili sio hela, hela ya akili. Bosi mimi ninao wengi tena, mimi wananiita Mr. Lava Lava, shoshi kata mbili, napiga Magoli yote ya vichwa, ila ya mikono ndo nimejaliwa sharashara. Hivyo tu bosi wangu, mimi ni mtu hatari sana, kama hujaambiwa kwenye mademu tu. Mimi ni mtu hatari sana bosi, hapa ofisini wenyewe wananiogopa yani.
Nakuona. Kwa hiyo kwa kuwa wewe ni mtu wenye mademu, malaya, kumefika tu kufanya malaya wako na ushenzi wako kote hujaona. Umekuja kuona umu ofisini kwangu ndio sehemu sahihi ya kufanya huo malaya yako, si ndio? Yaani hujatosheka kabisa, inafika hatua umeenda kufanya mpaka mapenzi chooni. Hivi wewe unataka kutia ofisi yangu nuksi, kutia ofisi yangu mkosi? Kwani hujaona sehemu yoyote kwenda kufanya mapenzi uchafu wenu huko mpaka mkafanye kwenye ofisi yangu tena chooni? Unataka kujikuta wewe ni Bantazari wa chooni, si ndio? Wewe ni nzi, nzi wa kijani, si ndio? Sasa kuanzia sasa hivi na kuendelea, naomba utoke kwenye ofisi yangu alafu nisikuone tena. Kuanzia sasa hivi kazi huna. Si unanielewa?
Bosi bana, acha mashara bana, kwenye mashara yote, lakini ushinda kwenye mashara na kuhusu masuala ya kazi. Unajua bwana, mtaani huko ukiwa huna kazi utaenda kupakwa mafuta bure, maanake utataka vitu vizuri, hela huna, ni kwenda kuuponja sasa bosi. Wacha mashara bwana.
Nakwambia hivi, toka ofisini kwangu sasa hivi mara moja, kabla sijawaita walinzi waje kukutoa hapa. Mkuku mkuku, nipo serious, sichekeshi kwa hili.
Oho, bosi uko serious sasa. Naondoka. Bosi uko serious hapa, niondoke tu hapa.
Ehe, niambie sasa Keti, Paula anasemaje? Manake Paula sasa hivi kabadilika sana. Paula sasa hivi simu zangu hazipokei kabisa. Toka kipindi kile nilivyomkosea, ila bado Paula ana hasira na mimi. Naomba ongee basi naye vizuri Paula anielewe basi. Kwani mimi ananichanganya ujue. Ananichanganya ujue.
Danis, nisamehe sana ise. Paula kwa sasa kufikiri kabisa yani. Tena hana hata wazo na wewe kabisa, kashafuta kwenye akilini ya mwake, yani haupo kabisa. Nisamehe, sitaki kukudanganya. Kiukweli Paula ana hisia na wewe tena za kimapenzi. Nimejaribu kuangalia macho yake, yani hakuna hata chembe iliyobakia kiukweli yani.
Makoroboi familia. Vipi sasa, mbona ngasikuelewi kwa mkuku mkuku kutoka kule na kuita wewe? Koroboi koroboi, umenuna, unatembea kama vile unawahi unasikia msibani kinapakuliwa sijui. Oya, kuna shida gani mwanangu?
Kweli nimeamini kuna rafiki na kishiki. Wewe ni kishiki na kipara chako utasema kichuguu cha pombe. Mwangalie vile. Yaani wewe miwe ndo kunishiniki mimi wewe. Wewe ndo kunishiniki mimi. Mimi nimekupa siri peke yako ndo naijua. Hatimaye umeenda huko, umeenda kumwambia bosi kwamba mimi nimeenda chooni, nimefanya mapenzi chooni. Kweli wewe si mwana. Yaani kwenye kundi letu la maziro kama ziro, wewe sio ziro, wewe ni mbea. Mwangalie vile na mashurubu yake alivyomshuka, utasema ndevu za mwindi. Mtoto kabisa kimbea hiki, tutakifalisha kijora. Mwangalie vile.
Koroboi, we koroboi. Mimi sijamwambia kitu bwana bosi bwana, unaenda wapi sasa? Ah, sasa nani karibu haya, mbona mimi siambie kitu bosi chochote? Ah, mpaka mwanangu anafukuzwa kazi, sema huu mchongo. Kusema kweli mimi nitapambania huu ni mchongo kabisa yani kutugombanisha zero kama zero. Sio kweli kabisa mwanangu.
Da, mwanangu Niki, si mchongo kabisa mwanangu, wezi amini. Oya, mchongo si mchongo mwanangu, wezi amini kama Punye kanichoma mimi. Yaani kwenye zero kama zero, Punye kazingua kusema ukweli. Punye kanichoma mimi kwa bosi, kamwambia eti bosi, mimi nimefanya mapenzi na mtu chooni. Ah, kusema kweli Punye kazingua sana.
Akati najua kabisa ukweli wote si mimi niliofanya kwa kitendo. Tena kumchongea mimi kwa bosi, na sasa nishafukuzwa kazi mwanangu. Ah, maisha mtaani sijui naishije. Ah.
Da, pole sana mwanangu. Sasa sijui tunafanyaje sasa hapo. Au kama vipi twende kwa bosi, twende tukamsanue, tukamwambia bwana issue yote ilivyokuwepo. Wakumwelekeze bosi wako mambo akae sawa, urudi kazini. Sasa mwanangu, mchongo wa mtaani unaishishije bila kazi ndugu yangu? Unajua mtaani pagumu bila kazi. Tunakumbuka kipindi kile mimi nilivyokuwa nasota ndugu yangu, nilivyokuwa sina kazi. At least hata sasa hivi ndio hivyo nipata tagi ubavu, afu tagi ubavu lenyewe hata lieleweki mpaka sasa hivi mwanangu. Da.
Mi naona ina hata haja kwenda kuongea na huyo bosi. Bosi kanuna kabisa. Mi mwanzo nilifikiria ni masihara na nitania. Kafika pale kaniuliza tu maswali ya kimeusho miausho, na mimi mwenyewe ndo nimejaa kwenye mfumo. Yani bora hata ningekuwa mimi sijaongea. Yani kaniuliza maswali ya kimiausho sana ule bosi naye. Ndo maana she.
Ni maswali gani alokuuliza?
Ananiuliza hivi, Koroboi uko una demu? Alivyoniuliza una demu? Mimi nikajua, nikasema hivi, nikimjibu kama sina demu, na najua kabisa mimi sina demu. Nikimjibu sina demu, atanona mimi bwabwa, atanona mimi mpiga shoroni, mpandisha bendera, mchubua engo.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sasa ili nisionekane mchubua engo, nikabidi nijishifie pale na mademu wengi hapo ofisini, wadada wote wananipapatikia mimi, unanijua mimi ni Aisha Boy nini.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Nikaanza kutoa mashifa yangu yote pale, kumbe ndo naingia kwenye mfumo mwenyewe. Mwanangu bosi kanifukuza kama mbwa, huwezi ukaamini. Punye punye.
Sio na wewe bwana, umezidi bwana. Yaani shida yako wewe unapenda sana sifa. Yaani kwenye zero kama zero. Ah, umezidi. Ah, umezidi. Yaani hapo umejichua mwenyewe. Yaani hapo sio kumlaumu Punye. Hata kama Punye alikuwa amepeleka umbea umbea wake, lakini wewe ndio umeingia kwenye mfumo mwenyewe. Kujifanya unapenda sifa. Wewe demu unamjua wapi bwana? Na wewe tunakujua vitu vyako. Wewe ni mzee wa kuzingatia engo, mzee wa macross, mkunjuko.
Mwanangu, life ya mtaa kitaa ni ngumu sana ujue mwanangu. Cha kufanya hapa ni kufoshi, yaani hapa ni kukaza tu mwanangu. Sasa unasikia sasa? Mimi hapa niko tayari mwanangu, nipe michongo yako hata huko kwenye miziki miziki huko baridi, mimi niende tu nikapigipiga hata kangoma kamoja hivi. Nikipata kangoma kamoja, tuingie hata kwenye show chwara, kwenye vibabaa huko, twende tukaperfume perfume huko, tupate hata vimichongo vya pesa pesa, mwenzako niendeshe, manake hii kukakaa mtaani huko mwanangu, nitakuja kupakwa mafuta ujue.
Mapenzi na muziki.
Mimi mwenzako mimi hata sielewi ujue, hata ila kula kulialia kwa wana kama hivi na kwa sio kweli. Naweza nikapelekwa moto mwanangu, kama vipi ni breshi.
Yaani tatizo lako mwanangu, unachukulia mziki ni kitu kirahisi rahisi sana ujue Koroboi. Yaani mziki ni kitu kimoja kigumu sana ujue. Alafu mimi toka nianze kuwa na wewe mwanangu ni way back, lakini sikusikia hata ukiwa unaimba hata siku moja, hata kuimba ile ba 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 ba. Wewe utawezea wapi mwanangu? Utanipeleka kupeleka studio, mwisho siku utaenda kuniaibisha huko. Utaenda kunitia aibu ujue. Mimi ndo ninachokiogopa ujue. Yaani hapa shida sio kukupeleka studio na shida sio hela ya kwenda kurekodi. Yaani shida hapa wewe utaenda kuniaibisha kwa studio. Shida sio kuimba. Kuimba wewe hujui.
Yaani leo umenichekesha sana Nick Ngazi, umenichekesha sana mwanangu. Unajua sasa nikupangilie michongo. Mimi nilikuwa naimba toka kipindi niko mdogo sana, nilikuwa naimba kwenye yale makanisa, mi nilikuwa naimba sauti ya kwanza. Sasa ukienda kule utaenda kunisikia vizuri. We twende nipeleke nikuonyeshe mavitu bwana wewe, mimi naweza. Sasa ukienda kule ndo utaenda kushangaa, angalia nisikufunike tena, nataka kolabo na wewe, twende ukaona mimi jinsi nilivyokuwa mtu mnyama mnyabumbu.
A few moments later.
Ah, niambie mdogo wangu, hilo biti umelisikiaje? Liko fresh hilo biti? Unaweza ukapita humo fresh nini? Kama uwezi niambie nikuelekeze.
Kaka mchagua kulima aezi mchagua kulima aezi mchagua jembe hawezi kulima. Wewe eka biti yoyote, iwe tarabu, iwe kwaya, iwe shingeli, iwe bongo flava, mi natembea. Kikubwa tu biti liwe zuri kaka, ngoja nikuonyeshe watu wanavyoimba.
Utaniona mimi nitakavyotoa chuma kimoja. Brasha, hii ni iti shongo. Wewe shikilizia tu hapo navutia madude hapo nikipiga mavokalisti. Okay, poa basi haina shida. Sisi tutaona, situpo hapa tutaona. Ila nyie watu kama nyie kwa kujinadi, kwa kujisifia amjambo. Ila kisha kuja kishaanza kupewa biti hapo mnaanza kung'atang'ata midomo. Hakuna kutubania pua hapa. Imba kijana, imba usikike, imba vizuri. Yaani ili ndo dirisha la wewe kutoka. Sawa? Imba kaza, kaza sauti sana. Imba, toa sauti vizuri, imba usikike. Nakwambia mimi producer mkali, Eli Demo, niite Eli Demo kale. Utaona kitu nachoenda kukutolea hapa sasa. Utakuja kunishukuru baadaye kama unajua kuimba vizuri. Ila kama hujui kuimba vizuri, mimi ndo mtu ambaye nachapa wasanii viboko. Na kuchapa viboko ni sawa sawa mpaka kichwa kitakukaa sawa. Chapa viboko, angalia na koma lake lilivyokaa kama kishoda. Unasemaje wewe? Nasema napoa mdomo unasikitika. Nakwambia hivi, weka biti nipige kazi mimi, sijaja kuremba hapo. Aya, nenda kwenye chumba cha nanili huko cha kuimbia. Hakikisha unakaa mbali kidogo na maiki. Usisogelee sana manake mimate utaijaza mimate na inaonekana wewe mswaki upigagi wewe. Maana mdomo una ugoro kabisa unaonekana. Ah, ni Koroboi hapa masharubu mkunjuko. Sikia.
Tunes.
Kama mapenzi, mapenzi, mapenzi ni hisia. Kama mapenzi, mapenzi, mapenzi ni hisia. Nasema mademu watevi wanatafuta pesa, na mimi mwenzenu hata sina hata pesa. Nasema mademu mtani wanatafuta pesa, na mimi mwenzenu hata mimi sina pesa. O mapenzi, mapenzi sio hisia. Mapenzi, mapenzi. Shikeni ngoma hilo.
Unajua Keti, kwamba kitu kimoja. Mimi nampenda sana Paula ise. Nampenda sana. Yaani sidhani kama nitaweza ise. Ila kiukweli nipo radhi kufanya kitu chochote ili mradi kumrudisha yule mwanamke kwenye mikono yangu. Na nakwambia, nakuhakikishia Paula atarudi tena kwa kwangu. Niamini mimi. Niamini mimi Keti.
Umeshikia kitu hicho producer? Vipi hapo? Tunarudia au chuma kimekaa vizuri hapo? Hebu niambie kwanza. Hapo ni fresh mwanangu, hapo ni fresh kabisa hapo. Ah, mwanangu umeua kabisa mwanangu, umetisha, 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 umetisha mchizi, umetisha, umetisha sana.
Sikuzania kabisa kama jamaa anaweza akapita namna hii ujue. Mpaka mimi naogopa mimi naingia vipi? Da. Halo, kumbe mwamba anajua.
Hata mimi sikumzania ujue. Yaani mimi kwa mchukulia boya boya yani farafara hivi atakuwa anazingua zingua kumbe ah.
Ah, nenda na wewe Nick ukaingiza kwako basi chapu chapu tumalize kazi mapema bwana, na kazi za wasanii wengine ujue. Baridi baridi bro, baridi.
Mapenzi na muziki.